Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Tuligusia jana kwa urefu vipi walikuwa hawa makafiri wa Makuraish wakiwaonea na kuwaadhibu Waislamu ama kila aliyeingia kwenye dini ya Uislamu, haswa wale ambao walikuwa ni madhaifu, yani hawatoki kwenye makabila makubwa ama si matajiri. Tukaona ni nani katika wao alikuwa waliokuwa viongozi wa jambo hilo, na vile vile tukataja wale masahaba ambao walikuwa wakiadhibiwa na kuonewa na kugandamizwa kwa aina tofauti za adhabu, kwa aina tofauti za adhabu. Kuendelea hapo sasa, na mwisho kabisa ambao ni nukta muhimu, mwisho kabisa tukamwona vipi sahaba Khabbab ibn al-Arat akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kushtaki, ya Rasulullah, mbona utuombee Mungu, mbona humwombi Allah alete nusra? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkumbusha yeye na sisi kwa wale Waislamu waliokuwa kabla yenu, alikuwa mmoja wao akifukiwa shimo, akitoka kwenye shimo, kisha ukichukuliwa msumeno akikatwa nusu kwenye utosi wake, kwenye kichwa chake. Walakinakum qaumun tastajilun, lakini nyinyi ni watu ambao muna nini? Muna haraka, mfanya haraka. Yani kama Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia yeye na sisi, jambo hili halitimii mpaka mwanzo kwa subra. Ndio akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiwe na shaka kwa Allah atalitimiliza jambo hili bila shaka. Sasa kuendelea kutoka hapo na hizi adhabu zaendelea, lazima tufahamu kuwa hata yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuponea, hakusalimika. Yani walikuwa kweli hawawezi kumwadhibu kama wanavyoadhibu wale masahaba, lakini hakusalimika na maudhio yao kama tulikuwa tumetaja kabla hapo. Katika hao walikuwa wakimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ummu Jamil maarufu akijulikana Ummu Jamil, mke wake nani? Abu Lahab, yani mke wa ammi yake tu, ambaye pale tumeona Abu Lahab ndo alikuwa ni nani? Abu Lahab ndo adui mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipomtolea maneno mabaya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah akashukisha tabbat yada Abi Lahab wa tab, basi yameangamia mikono miwili ya Abu Lahab na yeye mwenyewe ameangamia, amelaaniwa. Mali yake, ma aghna anhu maluhu, mali yake haitomfaa chochote mbele ya Allah, wama kasab, na wala watoto wake wala chochote. Sayasla naran dhata lahab, atatiwa kwenye moto wenye miale Lahab. Wa mraatuhu, na huyo mke wake pia, huyu Ummu Jamil. Basi ilipowafikia wao habari hiyo, asema Abu Bakar, siku moja nilikuwa nimekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikamwona huyu mwanamke muovu Ummu Jamil bintu Harb yuatulekea na ameshika jiwe kwenye mkono wake. Nikajua tu amjia Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku apiga makelele kwa mashairi yake, mudhammaman abaina, huyu mudhammam tumemkataa, wa dinuhu qalaina, na dini yake sisi hatuitaki, wa amruhu asaina, na amri yake tumemuasi. Asema Abubakar, nikamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, huyu akujia wewe, na hapa kutakuwa na shari hapa, mimi naogopa akifika hapa kuone bado uko hapa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu Abubakar akaambia, innaha lan tarani, usitie wasiwasi, hatoniona. Usitie wasiwasi, hatoniona. Akaja akafika paka pale, akaambia, Abubakar, nasikia huyo rafiki yako anitajia mashairi mimi, anitajia mashairi kunizungumza vibaya. Abubakar akajibu akasema, la, jambo hilo hawezi kufanya wala hajafanya. Una hakika? Na hakika kabisa. Basi akashikwa na kiburi, watu watizama, watu watizama. Akasema hawezi kufanya kweli, kwa sababu Waarabu wote wajua mimi ni nani, wajua mimi ni nani. Huyu akashika njia akaondoka. Akiondoka Abubakar akastajabu sana, akaambia Rasulullah, innaha lan tarak, hakukuona kweli huyo. Akaambia Abubakar, hakuniona kwa sababu lam yazal malakun yasturuni bijanahihi, kulikuwa na malaika hapa kwanza yule yaja akinistiri, amenifunika na mbawa lake. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amempa muujiza huo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hivyo walikuwa wakimuita Mudhammam, walikuwa hawapendi kumuita Muhammad mwenye kusifiwa, basi wakalibadilisha jina lake ikawa wamuita Mudhammam, mwenye kupewa sifa mbaya, ambao ni kinyume chake, ni opposite yake. Akawa wamuita Mudhammam, hawalitaji jina lake la Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa na yeye amewashinda kiakili akisema, ala taajabuna min Quraish, angalau Makuraish, ajabu sana amri yao. Kaifa yasrifu Allahu anni shatma Quraish wa la'nahum, vipi Allah amenikinga mimi na nini na matukano ya Makuraishi na laana zao. Yashtamuna Mudhammaman, wao wamtukana Mudhammam, wayal'anuna Mudhammaman, wanamlani Mudhammam, na mimi ni Muhammad, huyo Mudhammam simjui ni nani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na akili ya kisasa, amewashinda kiakili. Sawa. Vile vile mume wake huyo Abu Lahab, kama tulivyojua, ingawa kuwa ni ami yake tu Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni katika watu waovu kabisa, katika wa kwanza wa kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyokitaja kisa kile cha Rabi'a ibn Ibad, asema niliona katika suqul Dhil Majaz mtu mmoja atembea, ambia watu qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah, aminini kuwa hakuna mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah, tuflihu, mutafuzu. Na mwingine amfuata nyuma yake asema msimsikize huyu ni mrongo, msimsikize huyu ana wazimu. Nikauliza huyu nani na huyu nani? Akaambia huyu ni Muhammad, asema yeye ni Mtume Muhammad bin Abdullah, na huyu ni ammi yake tu Abu Lahab, yomkadhibisha. Na katika riwaya nyingine wasema alikuwa amebeba mawe pia. Huyu Abu Lahab alikuwa na mawe amebeba, amtupia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye maguu yake mpaka ikaonekana damu yatoka kwenye maguu yake, kama kwenye ilivyopokewa kwenye Ibn Hibban, kitabu Sahih Ibn Hibban. Vile vile katika wale ambao walikuwa wakimuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam uadui na kumdhikisha na kumtia kwenye nini maudhio ni Utba ibn Rabi'a, huyu mujrim ambaye tumemtaja, Utba ibn Rabi'a. Kabla tujakwenda kwenye Utba ibn Rabi'a, labda tumalize na hii familia ya Abu Lahab. Utaiba ibn Abi Lahab, mtoto wake Abu Lahab akiitwa Utaiba. Kwa hivyo huyu takuwa ni nani? Ni kazani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam tu. Huyu Utaiba hata siku moja alimshinda babake Abu Lahab, akaja akamshika Mtume sallallahu alaihi wasallam akamama, kama wanavyosema Kiswahili, akamshika akamvuta nguo yake, kanzu yake mpaka akaikata. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea Mungu, Allahumma sallit alayhi kalban min kilabik, ewe Allah, mtolee wewe huyu Mbwa katika wale mbwa wako. Basi akasahau huyu ama hakusahau. Siku hiyo akatoka kwenye biashara enda zake Sham, ako na wenzake, lakini kila anavyokwenda awaambia wale wenzake, msiniate bwana, mimi naogopa dua ya Muhammad, mimi naogopa dua ya Muhammad. Wakimwambia wale usitie wasiwasi, hakuna lolote litakalokupata. Siku moja akajitenga na watu wake, amekwenda kwenye biashara, kwenda kutengeza mzigo wake ule, kukatokea simba, mbwa katika mbwa wa Mungu, katokea simba likamuuma likammaliza huyo Utaiba, mtoto wa nani? Wa Abu Lahab. Kauliwa, kaliwa na simba kabisa. Na hii hadithi imepokewa na Hakim kwenye Mustadrak, na Al-Hafidh Ibn Hajar alisema ni hadith hasan. Ndio huyo Abu Lahab akazidi wadui kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa, akazidi wadui kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile katika hao waliokuwa wakimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Umayya ibn Khalaf. Umayya ibn Khalaf. Huyu Umayya alikuwa ni mtu muovu sana. Yeye na ndugu yake Ubay, kama mnakumbuka, ndugu yake pia Ubay tulimtaja. Huyu Umayya ndio alikuwa akimwadhibu Bilal, kama mnakumbuka, ndiye alikuwa akimmiliki Bilal. Alikuwa kila Mtume sallallahu alaihi wasallam akipita akimsengenya, akimfanyia kejeli Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha vile vile akimsengenya kwa mato ile, huyo mangani huyo. Ndio maana Allah akamshukishia kuhusu huyu na yoyote mwingine, wailun likulli humazatin lumaza, ole wake nani? Kullu yule ambaye ni humazatin lumaza, yuasengenywa kwa ulimi wake na yuasengenya kwa nini? Kwa kuashiria. Alladhi jamaa mala wa addada, huyu Umayya bin Khalaf alikusanya mali yake nyingi akawa yuhesabu tu. Yahsabu anna malahu akhlada, akifikiria kwa hii mali yake itampa maisha ya milele. Allah sema kalla, sio hivyo. La yumbadhanna fil hutama, hakika tutamsunduga yeye ndani ya nini? Ya hutama, wenye kuvunda. Wama adraka mal hutama, nani atakayekujulisha nini yenye kuvunda hicho? Narullahi almuqada, moto wa Allah uliowashwa tayari, yani wa kuchoma mpaka wa kuvunda mifupa. Alhutama ndo maana yake. Innaha allati tattali'u ala alafida, utawachoma ngozi na nyama na kuwavunda mifupa na utaingia mpaka ndani ya roho. Allati tattali'u ala alafida innaha alayhim mu'sada, wao humo ndani watafungiwa humo ndani. Fi amadin mumaddada, katika nguzo za kisawasawa watafungwa, kisha moto utafungwa juu. Waliyadha billah. Huyo ni Umayya bin Khalaf alikuwa akimsunuga na kumsengenya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumfanyia kejeli. Nafsi ya binadamu ambaye ilikuwa ni hajui utaratibu, hajui binadamu, hajui heshima, na alikuwa ni mtu mzima huyu basi. Lakini angalia vipi Uislamu uliwainua wengine ukawashukisha hao wengine. Ndugu yake sasa, na mwingine katika ni ndugu yake Ubay bin Khalaf. Ingawa huyu Ubay hatajwi sana, lakini yeye tuweza kusema ni mwovu zaidi, kama takavyokuja kuona katika vita vya Badr ama vita vya Uhud afwan. Huyu ndio binadamu mmoja tu ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuua kwa upanga wake. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna mtu muovu hapa duniani kama mwenye kuuliwa na Mtume. Huyu Ubay bin Khalaf alikuja siku moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashika mfupa, akamwambia Muhammad, ewe Muhammad, anta tazumu anna Allah yab'athu hadha ba'da ma arim, wewe watuambia kwa Allah ataufufua huu mfupa na sisi baada ya kuosha kwa hivi. Kisha akautukua akausagasaga, kisha akauvivia ukawa kama vumbi, sio mfupa ushakauka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamvivilia Mtume, lile vumbi likampiga Mtume sallallahu alaihi wasallam na ule mfupa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, naam, Mimi nakwambia hivyo kweli. Yab'athuhu Allahu wa iyyak, Allah ataufufua huo mfupa na wewe. Baada ma takunani hakadha, baada kwa mtakuwa kama hivyo. Thumma yudkhilaka an-nar, kisha Allah akutie motoni zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala akashukisha kuhusu huyu Ubay bin Khalaf, wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim, Suratu Yasin. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa, akatupigia sisi mfano huyu binadamu akajisahau yeye ameumbwa vipi. Qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim, nani atakaye ihuisha hii mifupa kisha kuwa vumbi kama hivi? Qul, mwambie, yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, ataifufua yule ambaye alikuwa ameiumba mara kwanza, alikuwa si kitu. Wa huwa bikulli khalqin alim, na yeye ni ambaye ni alim, ni mwenye ujuzi wote kwa kila alichokiumba. Alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara fa idha antum minhu tuqidun, hamujaona kwa yeye Allah amewatolea kuni, na kuni haziwaki mpaka zifanyane zikauke, ni mti uliokauka. Hiyo kuni intoka wapi? Intoka kwenye mti ambao ulikuwa kijani ustawi. Kwa hivyo Allah amewatoa kwenye nini? Ametoa mayit, kuni, kwenye kitu kilichokuwa hai. Na wewe pia kuregeshwa si kazi. Mukaiwasha kuni kawa moto. Awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum, yani wao wafikiria kuwa Allah aliumba mbingu na ardhi haezi kuwaregesha wao tu, bala bila shaka yaweza. Wa huwa al-khallaqul alim, na yeye ni al-khallaq. Al-khallaq ni mwenye kuumba na kuumba na kuumba na kuumba. Al-alim, mwenye kujua kila kitu. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, hakika amri yake ya Allah akitaka jambo ni kufanya nini? Ni kusema tu kun, kuwa, fayakun, na la lile jambo. Hakuna gumu kwake yeye Allah. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un, basi ametakasika yeye ambaye katika mikono yake ndo mulki wa kila kitu na kwake yeye mutaregeshwa. Hizo aya za surati Yasin alishukishiwa huyo Ubay bin Khalaf na yeyote mwingine mwenye kukataa nini? Kuwa utafufuliwa hata baada kwa mifupa, hata baada ya mifupa kusagika kuwa vumbi, utafufuliwa. Sawa. Na maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaja huyu mtu muovu sana, akasema swala tano kwenye hadithi sahihi, swala tano mwenye kuzihifadhi basi atakuwa na yeye siku ya Kiyama, atakuwa na nini? Nur, atakuwa na nuru na burhan, uthibitisho mbele ya Allah, wa najatan, na ataokolewa siku ya Kiyama. Lakini atakayekuja hakuhifadhi hizi swala tano, hakuziswali vizuri, basi atakuwa hana nuru wala hana uthibitisho wowote. Wakana yaum alqiyama, na atakuwa siku ya Kiyama hataokolewa, atakuwa na Firaun na Qarun na Haman na Ubay sahibu alidham, na Ubay aliyekuja na mfupa. Hadithi sahihi iliyopokewa na Imam Ahmad hiyo. Sawa. Huyu ni Ubay ibn Khalaf, Allah akamshukishia hizo aya. Vile vile muovu wao kabisa ni Uqba ibn Abi Mu'ayt. Uqba ibn Abi Mu'ayt, huyu Uqba ibn Abi Mu'ayt, sikizeni kisa chake. Alikuwa ni katika viongozi wa Makuraishi, mtu mzima tena pia, wakimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja akataka kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwalika kwake nyumbani, katengeza chakula. Mambo yote waliokuwa nao hao Waarabu tulisema kwa kuna sifa fulani nzuri walikuwa nazo. Mmoja yao ni nini? Kukarimu watu. Ukarimu ulikuwa huwashindi Waarabu, na mpaka leo sisikie aliye Muislamu na si Muislamu, aliye Muislamu zaidi. Basi akamwalika Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu Uqba ibn Abi Mu'ayt, akamwambia tafadhali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi sili chakula chako mpaka upige shahada an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Sili chakula chako mpaka ushuhudie kwa hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah na mimi ni mtume wa Mungu.
Faqala Ukba, it'im ya ibn akhi, kula mtoto ndugu yangu, mimi nakualika hapa kwa sababu ya chakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam akagoma, mimi sili mpaka ushuhudie wewe, upige shahada leo. Basi akamshika yule, akaona ni aibu, yani mimi ni mwate huyo aondoke bila kula kwangu itakuwa ni aibu. Akili yake ya ujahilia wa Kiarabu. Fatashahada, akapiga shahada, basi sawa, mimi nashuhudia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa kala naye. Basi habari hizi zikamfikia nani? Ubay bin Khalaf, huyu tulimtaja sasa hivi, huyu alikuja na mfupa. Kumfikia Ubay bin Khalaf, na alikuwa ni sahibu wake huyu Ukba bin Abi Mu'ayt. Akamjia sahibu wake akamwambia, sabauta, umewacha dini yako ya Ukba. Ukba akasema, la wallahi ma sabaut, sijawacha dini mimi, walakin dakhala alayya ar-rajul, nimemwalika huyu mtu akakataa kula, na mimi nilikuwa siwezi kumwata mtu aingie mpaka nyumbani kwangu kisha nisimlishe, halakuwa nishamwandalia. Basi nikapiga shahada ninavyotaka ili nimlishe tu, lakini mimi sijawahi kubadilisha dini yangu. Kumwambia vile Ubay bin Khalaf huyo, angalia alivyokuwa mwovu. Akaambia sijaridhika mimi, wala Waarabu wenzetu hawatoridhika mpaka utoke uende kwa Muhammad umteme mate usoni kwake ndo tujue. Ashqa nnas, mtu mwovu kabisa. Basi na huyu mzee akatoka akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtemea mate usoni. Allah subhanahu wa ta'ala akamshukishia kuhusu yeye na wengine katika suratu Al-Furqan kama sikukosea, ama Al-Mu'minun, wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Na siku hiyo ya Kiyama utamwona yule dhalim ameuma mkono wake kwa majuto, asema ya laitani, ningelikuwa nimemfuata mtume nikafuata njia yake. Ya wailata, ole wangu leo, laitani laita lam attakhidh fulanan khalila, sikumtukua huyu fulani kama rafiki yangu, rafiki kama huyo Ubay bin Khalaf. Laqad adallani an dhikri, amenipoteza baada idh jaani, baada kwa ukumbusho umenijia. Wa kana shaitanu lilinsani khadhula, na hakika shaitani siku zote ni mwenye kumdhalilisha binadamu. Qurani kamweleza huyo siku hiyo ya majuto, lakini kitakuwa nini? Hayatomfaa majuto yake siku hiyo, hayatomfaa majuto yake siku hiyo. Mtu muovu mwingine katika hawa jamaa walikuwa wakimkosea heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakimwadhibu kwa kadiri yao, yani ni huyo Al-Akhnas ibn Shuraiq. Na Al-Akhnas ibn Shuraiq atakuja kusilimu, kwa hivyo hatumzungumzi vibaya hivyo, tutazungumza ni sira tu sasa. Baadaye atakuja kusilimu, atakuwa sahaba. Huyo Al-Akhnas ibn Shuraiq jina lake ni Ubay vile vile, yeye ni katika wale watu walioshikamana na Banu Zuhra. Aliitwa Al-Akhnas. Al-Akhnas ni mwenye akili yani, kwa sababu siku ya vita vya Badr takavyoelezwa, alipotoka yeye na kabila lake na Makuraish wote kwenda kuokoa ule msafara wa biashara alikuwa ako nao Abu Sufyan. Walipouokoa hawa kina Abu Lahab wakasema haturegei sisi mpaka tupigane tuwamalize hao Waislamu waliokuwa sasa wako Madina. Yeye akachukua jeshi lake la Banu Zuhra akasema sisi tuingia msafara wa biashara bwana, hatukuja kupigana. Akarejea, akirejea Maka akaitwa Al-Akhnas, aliyekuwa na akili zaidi, kwa sababu wale wengine wote hawatorejea, watamalizwa. Sawa. Al-Akhnas ibn Shuraiq huyu alikuwa ni katika mabwana, walikuwa akizungumza watu wote wakimsikiza, lakini alikuwa ni katika ambao akimudhi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndo ambaye Allah alimshukisha yeye hizi aya za katika suratu sura gani hiyo? Wala tuti' kulla halafin mahin, wala usimtii kila mwenye kuapa sana ambaye hana heshima yoyote mbele ya Allah. Hammazin, mwenye kukusengenya, mashaim binamim, mwenye kutembea na umbea kuleta fitina kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, manna'in lilkhairi, anakataa kufanya khairi, mu'tadin, anayepita mipaka, athim, mwenye dhambi, utullin, na ni mkali, yani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Waislamu, baada dhalika zanim. Hizi aya alishukushiwa huyu Al-Akhnas ibn Shuraiq, na hizo aya ziko wazi za kuonesha alikuwa ni mtu aina gani, mrongo, viapo vya urongo, mwenye kufanya dhambi, akitembea kumsengenya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimsambazia urongo, na alikuwa ni mkali muovu kwa Waislamu. Vile vile katika hao kuna Al-Walid bin Mughira, huyu mzee wao ambaye tumemtaja mara nyingi sana, babake Khalid ibn al-Walid. Huyu Al-Walid bin Mughira, ingawa Allah alikuwa amempa akili kama tulivyoona, tumetaja kisa chake, alikuwa akishindwa na ule hamia, kile kibri cha Uarabu, na alikuwa yeye kile kibri, kwa sababu yeye ndo alikuwa mzee wao kama tulivyosema, na kama kiongozi wao, alikuwa akisema mbona sikuletewa mimi utume? Yani ayo huyu mtume, mimi ndo Sayyid Quraish, ningepewa mimi utume sawa sawa. Ama kama sisi watu wa Makka wangepewa watu wa Taif, watu wa Taif angepewa nani? Abu Mas'ud, Urwa bin Mas'ud al-Thaqafi, kiongozi wa Taif, Banu Thaqif. Sisi ndo mabwana, tungepewa sisi utume, si huyu bwana. Allah subhanahu wa ta'ala akamshukishia kuhusu hayo maneno yake katika suratu Az-Zukhruf, waqalu laula nuzila hadha al-Qur'an ala rajulin min al-qaryatayn adhim, wakasema mbona hii Qur'ani haikushukishwa kwa mmoja katika hawa wawili wa haya miji mikubwa miwili, Makka, Al-Walid bin Mughira, ama Thaqif, ataja ya Taif katika Banu Thaqif angeshukishwa Abu Mas'ud Urwa bin Mas'ud Thaqafi. Allah sema kuwajibu katika suratu Zukhruf aya namba 32, ahum yaqsimuna rahmata rabbik, je, wao ndo wenye kugawanya rahma ya Allah? Wao ndo wenye kugawanya rahma za Allah? Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, sisi tumewagawanyia wao maisha yao ya kidunia. Kwa hivyo rahma ya utume Allah yamtagua anaitaka. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajatin, na tumewainua wengine juu ya wengine, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, ili watuwe kwenye mtihani, badala ya kuamini wawafanyie sukhriya, istihzai na kejeli. Wa rahmatu rabbika, na rahma za Mola wako, khairun mimma yajma'un, ni bora kuliko utajiri wanaokusanya. Imani ambayo Allah amekupa wewe Muislamu na mimi Muislamu ni bora kuliko utajiri wowote wa kidunia, na hakuna dalili nzuri kama huyu. Huyu alikuwa bwana wa Makuraish, Al-Walid bin Mughira. Asema mbona sikupa mimi? Allah asema, amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, rahma ya Mola wako ya kukuongoza ni bora kuliko huu bwana wao na pesa zao. Vile vile kuendelea katika hawa mujrimun waliokuwa wakimuonea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakimuudhi na kumwadhibu, ni huyu Al-As ibn Wa'il, Al-As ibn Wa'il as-Sahmi, ambaye ni babake Amr bin As. Al-As ibn Wa'il alikuwa ni katika watu mashuhuri sana kwa Makuraish, wakimuadhimisha sana, na alikuwa na nguvu sana. Sema Amr, babangu aliishi karibu miaka 83 85, na alikuwa akitoka safari, akitoka Makka kwenda Taif, na kama mnavyojua Taif ni mlima, ni jabali, ni mlima huko juu baridi. Waarabu siku za joto ukimbia wote wakaenda Taif. Asema alikuwa babangu huyo, siku hizo hakuna magari, akitoka na ngamia wake akienda Taif hutembea zaidi kuliko kumpanda huyo mnyama, alivyokuwa na nguvu huyo mtu mzima miaka hiyo, lakini alikuwa ni mtu mwovu sana, Al-As ibn Wa'il. Huyu ndiye ambaye alikuwa akikaa akiwaambia Makuraish, nyinyi mwataneni naye Muhammad, Muhammadun abtar, Muhammad ni abtar, akifa hana tena utajo. Kwa sababu nini? Abtar ni maana yake ni nini? Ni yule ambaye hana watoto wa kiume watakaobakia, na ambaye hana watoto wa kiume watakaobakia, jina lake la familia yake litakatika. Kwa sababu kama tulivyotaja, mtoto wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Al-Qasim alikufa. Kisha hapo alikuwa huyo wa mwisho Abdullah aliyozaliwa kwenye Uislamu, hakukaa, alikufa ni mchanga, ikawa amebakia nani? Mabanati tu. Akisema huyu ndo alianza fikra hiyo, akisema mwateni Muhammad ni abtar, hana wa kumrithi baada, hakuna mtoto wa kiume, akifa na huu utaji wake, haya mambo yake yote atamalizika. Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah alimuinua huyu Al-As ibn Wail. Nikiwauliza nyinyi leo wangapi mwamjua? Hata alikuwa mwamjua kabla tujamtaja? Hakuna anayemjua, hakuna anayemtaja. Na kwa sababu yake yeye akashukishiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam suratu Inna a'tainaka al-kauthar. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amekaa, kama anavyosema Anas ibn Malik, akashikwa kama na usingizi hivi, akadona, Kiswahili cha kwetu, akafanya kama kudona hivi, kisha akainuka ikayuateka Mtume sallallahu alaihi wasallam, furahi sana. Wakamwambia, ya Rasulullah, adhaka Allahu sinnak, Allah akupe furaha daima, kilichokufurahisha nini? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa mlivyoniona, amenijia Mtume Jibril akanipa bishara. Bishara gani? Akasema, bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthar. Allah sema hakika sisi tumekupa wewe al-kauthar, fasalli lirabbika wanhar, basi hakikisha katika kumshukuru kwako Allah, hakikisha wewe Muislamu kuwa swala zako zote na kutinda kwako ni kwa Allah peke yake. Inna shani'aka, yule mwenye kukupinga wewe, huwa al-abtar, yeye ndiye abtar, hatakuwa na utajo. Kisha akawauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, atadruna mal-kauthar, mwajua hii al-kauthar nini? Laki Allah sema inna a'tainaka al-kauthar, tumekupa al-kauthar. Je, mwajua al-kauthar nini? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wanaojua. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-kauthar nahrun fil janna, ni mto peponi. Mauhu ahla min al-asal, maji yake ni matamu kuliko asali. Abyadu min al-laban, ni meupe kuliko nini? Kuliko maziwa. Mwenye kunywa maji hayo hatosikia tena kiu maisha yake milele. Al-Kauthar, mto huo aliopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo fasalli lirabbika wanhar, kwa hivyo hakikisha swala zako na kutinda kwako wewe Muislamu ni kwa Allah peke yake. Usipofanya hivyo utakuwa umeingia kwenye ushirikina. Inna shani'aka, huyo aliyekupinga wewe, huwa al-abtar, yeye ndiye abtar. Yuko wapi leo? Nani anamtaja? Na bali watoto wake wenyewe watakaokuja kuingia kwenye Uislamu hata watomtaja tena, hata watomuombea kitu chochote. Al-As ibn Wail. Ndio maana Al-Hassan ibn Thabit radhiallahu anhu, mshairi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema nini kumsifu Mtume? Agharrun alayhi linnubuwati khatamun min Allahi mashhudun yaluhu wa yashhadu wa dhamma al-ilahu isma an-nabiyya ila ismihi, na Allah kaliweka jina lake jina la Mtume katika karibu na jina lake. Idh qala fil khamsi al-muadhdhinu ashhadu, pale muadhini anaposema mara tano kwa siku ashhadu, anapoadhini. Washaqqa lahu min ismihi liyujillahu, na Allah katoa jina lake yeye Muhammad kutoka jina la Allah ili kumuinua daraja. Fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadun, mwenye arshi ni Mahmud, mwenye sifa zote, na huyu ni Muhammadun, mwenye kusifiwa. Al-As ibn Wail yuko wapi leo? Ndani ya moto, waliyadha billah, ndani ya moto. Na huyo Al-As ibn Wail kukuonesha sasa uadui wake, asema Khabbab ibn al-Arat, na tumemtaja Khabbab ndio alikuwa sahaba akiadhibiwa zaidi. Asema Khabbab ibn al-Arat, tulimtaja kwa Khabbab alikuwa ni haddad, akitengeneza vitu kwa chuma.
Asema nilimtengezea kitu huyo Al-As ibn Wail, ikawa ana deni langu. Siku hiyo nikaenda anilipe, nikifika pale akanambia sikulipi mpaka umkufuru Muhammad. Mimi sikulipi mpaka umkufuru Muhammad. Khabab akajibu la akfur, mimi sikufuru hata yumitaka Allahu thumma yab'athuk, mpaka siku Allah atakapokufisha wewe ufe kisha kufufusha ndio utakapojua. Akajibu kwa kibri, da'ani, basi niwate mpaka nife kisha nifufuliwe kama mnavyosema, kwa sababu wao walikuwa hawaamini kwa kuna kufufuliwa. Na nikifufuliwa basi kama unavyoona leo ni hivi, mimi ni bwana, nitafufuliwa na malan wa waladan, watoto na mali nyingi kama nilivyokuwa leo. Allah subhanahu wa ta'ala akamshukishia huyu mutakabbir. Suratu Maryam, aya za Suratu Maryam, afaraaita alladhi kafara, hujamuona huyu ambaye alikufuru, biayatina, aya zetu, waqala, kisha kasema kwa kibri, la utayanna malan wa walada, na nikifufuliwa nitapewa mali na watoto wengi. Attala ala ghaiba, yeye ajua yatakayokuja ghaibu. Amittakhadha inda arrahmani ahda, ama Allah arrahman amempa ahadi. Kalla, hakuna hayo. Sanaktubu ma yaqulu, tushaandika hayo yanayosema. Wanamuddu lahu min aladhabi madda, na tutampa adhabu juu ya adhabu juu ya adhabu. Wanarithuhu ma yaqulu, na haya maneno yake atakuwa ni adhabu juu yake. Wayatina farda, na atakuja yeye peke yake. Kila mmoja atafufuliwa hivyo. Huyo Al-As ibn Wail, Al-As ibn Wail akafa katika ukafiri wake. Siku moja, kama unavyojua, mtoto wake Amr bin As takuja kuwa sahaba mkubwa sana, na mjukuu wake Abdullah bin Amr bin As katika masahaba watukufu kabisa. Alikuwa na watoto wake huyu Amr bin As maarufu, na vile vile Hisham ibn al-As. Siku moja huyu Hisham alikuja akatinda ngamia 50, ama wasema alitinda ngamia 50 ama aliwatahuru watumwa 50. Amali kubwa sana. Akasema huu ni wasia, akamwita ndugu yake Amr bin As baada ya kuwa washakuwa Waislamu sasa. Huu ni wasia alitupa baba yetu, kwa akifa yeye tumwatie hii sadaka yake yeye. Amr bin As kusikia vile kutoka kwa ndugu yake Hisham akasema, mimi sifanyi chochote mpaka nirejee kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu akijua babake alikuwa ni mujrim. Akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, haimfai lolote. Angelikuwa ni Muislamu babako ashakufa ukamtolea sadaka hapo, hivi haimfai chochote huyo, Allah amemwahidi moto huyo, waliyadha billah. Sawa. Katika vile vile hao walikuwa wakimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni An-Nadr ibn al-Harith, kisa cha An-Nadr ibn al-Harith na Abdullah ibn az-Zabari. Huyu An-Nadr ibn al-Harith na Abdullah ibn az-Zabari ama az-Zabari. Na huyu Abdullah ibn az-Zabari alikuwa ni mtu mwenye ulimi mchafu sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mashairi yake na uchafu wake, lakini atakuja kuja kusilimu. Kwa hivyo sisi hatumtukani, atakuja kusilimu. Siku hiyo kama hadithi ilipokewa katika Mushkil al-Athar ya At-Tahawi ambayo ni hadithi hasan, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na huyo Al-Walid bin Mughira, yule kiongozi wa Maquraish. Akaja Nadr bin Harith akakaa na wao, wakaanza kujibizana mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa maneno mpaka akamnyamazisha. Akimnyamazisha akamwambia kama katika Suratul Anbiya, innakum wama ta'buduna min duni llahi hasabu jahannama antum laha waridun, nyinyi na vile mnavyoviabudu nyote ndo mtakuwa kuni za moto, mutaingizwa kwenye moto. Lau kana haulai alihatan ma waraduha, angelikuwa hao kweli ni waungu wasingeingia kwenye moto. Wa kullum fiha khalidun, na nyote mtakuwa humo milele. Lahum fiha zafirun wa hum fiha la yasmaun. Kusema vile akainuka yule akaondoka, ashindwa An-Nadhr ibn Harith. Akaja huyu Abdullah ibn Zabari akakaa na Al-Walid bin Mughira.
Kukaa Al-Walid ibn Mughira akaambia huyu Abdullah bin Zabari, ungemuona hapa Ibn Abdul Muttalib alivyomnyamazisha mwenzetu bwana, kampa hoja zake nzito mpaka Nadhr ibn Harith kanyamaza. Asemaje? Huyu Muhammad amesoma hizi aya zake, asema sisi na vile tunavyoviabudu sote tutakuwa kuni za motoni. Huyu Abdullah ibn Zabara akajibu, ni hivyo basi, kama ni hivyo mimi nina hujja ya kumnyamazisha yeye Muhammad. Basi mwite. Wakaitana wote, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu Abdullah ibn Zabari, wewe wasema kwa sisi twenda motoni na hivi vote tunavyoviabudu, sawa? Sawa. Basi kama ni hivyo, sisi tuabudu malaika kama unavyojua, Mayahudi wa maabudu Uzair ambaye ni mtu mwema, Manaswara maabudu Isa ambaye wewe wasema ni mtu mwema pia. Kwa hivyo wewe watuambia Isa na Uzair na malaika pia ndio motoni. Ajibu sasa. Akaona kuwa ameshinda, wakastajabu Makuraishi, wakaanza kumsifu sana. Allah subhanahu wa ta'ala akashukisha aya zinazofuatia hapo hapo katika suratul Anbiya, innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna ulaika anha mubadun, hakika wale ambao mema yao tayari yametangulia wao watakaa mbali na moto. La yasmauna hasisaha, hawatosikia watakuguswa na moto, hata kuusikia moto hawatosikia. Wahum fi mashtahat anfusuhum khalidun, bali wao watakuwa katika neema za peponi milele, kila wanachotaka nafsi yao watapawa. Yani Isa ibn Maryam, Uzair na malaika wa Mungu hawezi kuadhibiwa. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anayeadhibiwa ni yule ambaye anakubali kuabudiwa. Hao ndo watakaoadhibiwa na nyinyi pamoja. Ndo Allah vile vile akashukisha zile aya katika surati Zukhruf, walamma dhuriba ibnu Maryama mathalan idha qaumuka minhu yasuddun, na pale alipopigiwa Ibnu Maryam Isa kuwa ni mithali, watu wako wakaanza kufurahi, wakaona wanshinda wao. Allah sema waqalu, wakasema aalihatuna khairun am huwa, waungu wetu ni bora ama yeye ni bora? Wote kusema nda motoni. Allah sema ma darabuhu laka illa jadala, ni watu wa majadiliano tu, wapenda kushindana tu. Bal hum qaumun khasimun, ni watu washindani, ni watu washindani. Ndio maana jamaa, hata Waislamu sisi tukatazwa katika ushindani ambao hauna maana, hauna maana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha kuwa anayepelekwa motoni ni yule aliyekubali kuabudiwa. Ama Isa ibn Maryam, malaika wa Mungu, hawakusema hata siku moja watu waabudu. Lakini huyu ni nani? An-Nadhr ibn al-Harith, na kisha kisa cha nani? Cha Abdullah ibn Zabara. Kisha sasa tuingie katika Firaun wa umma huu, Abu Jahal. Firaun wa umma huu ambaye ndo alikuwa yatosha kuwa mpaka Mtume akamwita Firaun wa umma huu. Alikuwa muovu sana, muovu sana. Alikuwa akimtingisa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimuudhi. Siku hiyo akaja Abu Jahal akamwambia Makuraish, Quraish, kumfanyia stizai Mtume sallallahu alaihi wasallam, ati Muhammad atuogopesha sisi na zaqum, shajaratu zaqum, huwa ati ni mti uko ndani ya jahannam, moto. Kweli mti utamea kwenye moto? Ya, kweli mti utamea kwenye moto? Mimi naambia hakuna zaqum, ni tende na zabibu tu, ni tende na zabibu. Huko ni tende na zabibu na nini na zubda. Tutatolea, tazaqamu, mutatolea kula, ndo maana yake. Allah akamshukishia inna shajarata zaqum, hakika huo mti wa zaqum, tuamul athim, ni chakula cha wale waovu. Ni chakula gani? Kalmuhli yaghli fil butun, Zaqum itakuwa ni kama usaha na damu za watu wa motoni, lakini itakuwa moto mpaka itawaunguza matumbo yao, waliyadha billah. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahih, hiyo ni katika surati Dukhan. Katika hadithi sahih asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, law anna qatratan min zaqum, tone moja la zaqum kutoka huko motoni lingeanguka hapa duniani, basi kila kitu kingeharibika ladha yake, kingelikuwa nini? Hakiliki tena, utungu kabisa. Fakaifa man laysa lahum ta'amun illa zaqum, basi vereje leo fikiria wale ambao siku hiyo hawatokuwa na chakula isipokuwa hicho zaqum, waliyadha billah. Huyu Abu Jahal alikuwa akimwonea Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile alikuwa Allah akimhifadhi. Kama tunavyojua, wao walikuwa wakitambua hii ni haki na walikuwa wakimwogopa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajua Mtume akiinua mkono kuomba, basi wao katika tabu. Kuna kisa maarufu kinachojulikana kama kisa al-Irashi. Huyu mtu kutoka nini? Irash, mahali panapoitwa Irash. Aliingia huyu kufupisha na ngamia wake Makka kuuza. Akaja Abu Jahal kama mimi nitanunua, akanunua. Ilipofika mahala ama sehemu ama wakati wa kulipa, akaambia nenda zako, mimi hata sikujui nani. Kila akienda nenda zako, mimi sikujui, hakuna pesa zako hapa. Walikuwa ni madhalim kama tulivyoona, haswa kwa mtu ambaye hatoki Makka. Wao kwa wao walikuwa hawaoniani kipesa. Basi huyu jamaa Al-Irashi akienda siku moja kwenye Kaaba pale, wankaa wa Makuraish kwenye maskani zao zile, akasema maneno mazito yale, ya maashara Quraish, nani atakayeniokoa mimi mbele ya Abul Hakam ibn Hisham? Huyu Abu Jahal walikuwa wakimuita Abul Hakam wao, babu wa hikma. Mtume akasema huwa laysa bi Abi Hakam, huwa Abi Jahl, yeye ni Abu Jahl. Nani atakayeniokoa kwa huyu Abul Hakam? Mimi ni mtu mgeni hapa, mimi ni msafiri na amenishinda juu ya haki yangu. Wakakaa wale, kwa sababu nani? Mapatna wake, washirika wake, watamsaidia wapi? Wakamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam ankaa kona nyingine la kule, amfanyia stizaya, wakamwambia njoo, wamuona yule yule atakayekusaidia yule. Wakijua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo adui mkubwa wa Abu Jahal, wakamwenda kwa yule kumfanyia mchezo yani. Akienda yule akaambia wale wanituma bana kwako wewe, mimi nina haki yangu kwa huyu anaitwa Abul Hakam, anunua ngamia wangu, hakuna kisa kizima. Kwa hivyo nisaidie, Allah kurahamu. Akaambia twende. Mtume sallallahu alaihi wasallam akainuka akaenda mpaka kwa Abu Jahal akabisha. Abu Jahal akaita, nani wewe? Akamwambia mimi Muhammad, toka. Akavaa nguo zake akatoka. Akitoka akamwambia huyu wamjua huyu? Anambia huyu mpe pesa zake sasa hivi. Sasa hivi. Akamwambia sawa Muhammad, usikasirike. Akaingia akatoa mfuko wa pesa akampa, akaenda zake. Amekuwa mweupe kabisa kwa hofu. Kwenda zake yule jamaa akarejea, maskini hajui kuendelea nini yule Irashi yule. Hajui kwa huyo ndo aitwa Mtume, kwa kuna vita baina wao. Akarejea mpaka kwa wale wazee wale pale kwenye Kaaba, akamwambia nawashukuru sana, nawashukuru sana kwa munielekeza kwa mtu kweli niregeshea haki yangu. Wale wakastaajabu sana, huyu Abu Jahal na Muhammad. Wakatuma kijana, nenda kaulize kuntokea nini kule. Akienda akimuuliza Abu Jahal asema, alipokuja kubisha huyu Muhammad nikafungua mlango, niliona juu yake kuna sura kama ngamia fahali kubwa. Sijaona kitu kinachotisha kama hivi, niliona kama atakuja kunimeza mimi, ndio maana nikatoa zile pesa tu. Kwa hivyo alikuwa Allah subhanahu wa ta'ala akimuhifadhi Mtume sallallahu alaihi wasallam na akiwatia hofu hao. Muujiza yake, miujiza yake. Vile vile nataka tufahamu kwa huyu Abu Jahal, huyu Abu Jahal alikuwa yeye ana yaqini kwa anayosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni haki. Siku moja alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Muhammad, sisi tumetambua kwa wewe hakuna sadiq kama wewe. Kabla hujasema ni mtume, tukijua kwa hakuna mkweli kama wewe. Sisi tunajua kwa hakuna mwaminifu kama wewe, al-amin.
Lakini sisi hatukukatai wewe, tukataa hizi aya za Mungu. Hatutaki kusema kuwa wewe ni mtume, lakini wewe hatukukatai wewe bwana. Sura katika aya katika Sura Al-An'am, qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun, twajua kwa wewe Muhammad ya kuudhi sana haya maneno na hizi istihzaa na kejeli wanazokufanyia wewe na adhabu. Fa innahum la yukadhibunak, hakika lakini wao hawakukatai wewe binafsi, walakinna adh-dhalimina biayati llahi yajhadun, lakini hawa madhalim wazipinga aya za Allah. Kama katika suratu Al-An'am, kama tulivyoeleza kwenye darasa zetu za Kizungu za lugha ya Kiingereza ambazo tuendelea nazo kila siku katika Ramadhan, tafsiri ya Surat Al-An'am ambayo ni sura ilishukishwa katika huu wakati wa nini, wa shida, vita vilipokuwa sasa Waislamu waonewa, ikashukishwa sura kumthibitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni katika ndio alizokuwa wakizitumia hawa kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa labda tutaje kisa cha, maana tunaona ni maudhio, hata nitaje kisa ambacho kidogo kitatuongeza imani labda. Kulikuwa na bwana mmoja akiitwa Rukana. Huyu Rukana ibn Abd Yazid, Rukana ibn Abd Yazid. Na huyu Rukana alikuwa sifa yake katika Makuraish, yeye ndo mbabe kinguvu, hakuna anayemshinda kinguvu, nguvu za mwili yani jamaa ngangare, yani nguvu kisawasawa. Siku hiyo akamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, mimi nataka kufanya nini? As-siraa ma'ak. Siraa ni wrestling. Wrestling, ile wrestling wenyewe ile ya kushindana nguvu, ya kupimana nguvu, sio wrestling hii ya acting hii ya TV. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufahamu hakuna binadamu aliyepewa nguvu wala uzuri wa kimwili wala tabia nzuri kama yeye. Ndio itikadi yetu sisi Mtume Waislamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sawa, wataka vipi? Aambia, ukiniangusha, kila atakayemwangusha mwenzake atalipa nini? Atalipwa ngamia 100 ama kondoo 100 afwan. Ni hivyo hivyo. Raundi ya kwanza chini, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka chini. Raundi ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka chini. Raundi ya tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka chini. Akimweka chini akamwambia, Muhammad, tulia. Hakuna binadamu kwanza nizaliwe ameweka mgongo wangu chini mara tatu hivi kama wewe, hakuna. Na wallahi nakwambia kweli, kwa hakuna mtu mimi namtukia zaidi kama wewe. Lakini mimi hivi sasa mimi napiga shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Akainuka Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa mkono kumuinua, akapiga shahada, alikuwa amekuwa Muislamu tayari huyo Rukana ibn Abd Yazid. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, ngamia wale sijui kondoo wako, sio wasiwasi. Alisilimu hivyo, alisilimu kwa kushindwa nguvu, alisilimu kwa kushindwa nguvu. Alijua kwa huyu kweli ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisa cha Rukana ibn Abd Yazid. Kuona vile hapa pia, ingawa hili talitaja baadaye, katika ndio alizotumia wa Makuraishi, ikawa sasa watuma salamu kwa Mayahudi Madina, kuambia hebu tusaidieni, hebu tusaidieni. Sawa, hilo talitaja baadaye. Katika ndio walizokuwa wakizitumia pia, ambao ni muhimu tutaje kabla tujamalizia hapa leo, ni kuwa walikuwa wakiifanyia inadi Qur'ani. Sasa wakisema tukubaliane, kila akiisoma Qur'ani huyu Muhammad sisi tupige makelele, ama tuambie watu wafinike masikio yao ili watu wasimsikize. Sisi tunajua hatumsikizi, lakini hawa wafuasi wetu hawa labda wengine watakuwa wakimsikiza. Na Allah subhanahu wa ta'ala akashukisha katika suratu Fussilat, waqalu la tasma'u lihadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun, wakasemezana musisikize hii Qur'ani, walghaw fihi, na kaeni mbali nayo, ama mpige makelele, muimbe nyimbo, ili nyinyi ndio nini muwe mmeshinda. Katika ndia walikuwa wakizitumia, katika ndia ambazo walikuwa wakizitumia, kwa sababu ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali, wale wengine wale wakija wakimsikiza, walikuwa wakija wakimsikiza Maka pale kwenye Kaaba.
Alikuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar hawaweza kuswali, hawa masahaba madhaifu walikuwa hawawezi kuswali kama tulivyoona kwa akiadhibiwa. Kwa hivyo hawa Makureish wakasemezana kuwa kila akija hapa waambieni watu waondoke, wapige makelele, wasimsikize. Allah ndo akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala tajhar bisalatika wala tukhafit biha wabtaghi baina dhalika sabila, ukiwaswalisha masahaba zako usisome polepole, na ukiwa swali hakuna mtu usisome kwa nguvu, kwa sababu hawatakuwa kupigia makelele tu. Kuna kisa takatomalizia hapa kukuonesha kwa hawa inadi yao, kibri chao, kwa nini walikuwa wakimkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haswa huyo Firauni, huyo Abu Jahl. Walikuwa wao wakiitambua haki, wakijua, wajua hii Qur'an ni maneno ya Allah. Huu moyo wa binadamu yoyote umeumbwa kuyakubali maneno ya Allah bila shaka. Ukisikia Qur'ani tu unaikubali, ukiweka ukitega sikio vizuri, sema hii ni haki. Ibn Ishaq amepokea katika kitabu chake Sira kuwa siku moja usiku huyu Abu Sufyan ibn Harb katika viongozi wa Maqureish alitoka kwake nyumbani akaenda kumsikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam yasoma. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisimama usiku akiswali. Kumbe hajui huku kwengine Abu Jahal Firaun alikuwa antoka pia akisema hata nikasikiza ile Qur'ani ya Muhammad leo. Na watatu ni huyu Al-Akhnas ibn Shuraiq, na yeye akatoka kona yake usiku giza, kila mmoja akatega sikio Mtume sallallahu alaihi wasallam yaswali. Alipomaliza kuanza kupambazuka sasa, kuanzia alfajiri itaingia tena, wakaondoka kila mmoja kurejea makao. Lakini ile kurejea makao wakakutana ndiani. Ajabu, Abu Jahl, Abu Sufyan al-Akh, mbona mko hapa saa hizi time hizi tena? Akasema ngoja niwaambie ukweli bwana, mimi nilikuwa ninakuwa namsikiza Muhammad. Yule akasema mimi pia ngoja niwaambie ukweli, nilikuwa ninakuwa namsikiza Muhammad. Sawa, lakini jamaa, hii iwe siri yetu. Maanake hawa sufaha na hawa wajinga wetu, hawa vichuzi wetu kama wanavyosema Kiswahili cha mtaani, wakisikia kuwa sisi tunaisikiza Qurani wao watamwamini tu. Kwa hivyo msimwambie mtu wala tusiregee tena. Sawa sawa. Siku ya pili wote wakaregea tena, wakakutana tena, alikuwa waondoka. Jamaa, tusiregee tena, tusiregee tena. Siku ya tatu akaamka huyo Al-Akhnas ibn Shuraiq ameshika kifimbo chake kama bakora yake. Bwana sio mabwana siku zote katika mila zote atembea na kibakora kile kifimbo. Akabisha kwa Abu Sufyan, akaingia, akaambia Aba Handhala, hebu nieleze kweli, haya maneno ya Muhammad waionaje wewe? Angalia juu ya uadui wao walikuwa wao wajua ndani ya roho zao kwa haya maneno haya yana kitu. Akaambia ya Aba Thalaba, wallahi mimi nishasikia mambo mengi sana, lakini nasikia katika haya mambo ya Muhammad na yajua mengine mengine hata sijui yasema nini. Al-Akhnas kaambia wallahi kwa huyo yule umeapa kwa Allah, mimi pia ni hivyo hivyo. Akatoka Al-Akhnas akaenda kwa Abu Jahal kabisha, akaingia akaambia ya Abul Hakam, ya Abul Hakam, hebu nieleze kweli rai yako kwa haya maneno ambayo sisi tuyasikia kutoka kwa Muhammad. Sikiza maneno hayo sasa. Faqala Abu Jahl, Abu Jahl akasema, madha sami't, kwani wewe unasikia nini wewe? Sisi tulikuwa kabila letu tukishindana na Abdu Manaf, kabila la Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa usharifu, utukufu. Wakitoa chakula tukitoa chakula, wakisaidia watu tukisaidia watu, wakitoa sadaka tukitoa sadaka, mpaka tukawa kama tuko sawa. Hivi leo antoka mmoja wao asema mimi ni mtume wa Mungu na pa utume na Mungu, tutawafikia tena vipi sisi hawa? Wallahi siwezi kumwamini abadan, siwezi kumwamini abadan. Akainuka Al-Akhnas akatoka, ambayo nasema tena Al-Akhnas baadaye atakuja kuwa Muislamu. Akatambua huyu Abu Jahal kwa yuaijua haki, lakini akakataa kwa sababu nini? Mwenyewe anjisemea kibri tu, vipi mimi nitakubali ukabila wao, kabila lao liwe juu? Alkibru walhasadu, kibri na hasad tu, vipi atapawa yeye? Vipi atapawa yeye? Kwa hivyo Haki ilikuwa iko wazi na walikuwa wakiitambua. Haya ni baadhi ya maudhio ambayo walikuwa wakimuudhi nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jana tulitaja maudhio walikuwa wakimuudhi nayo masahaba, hasa wale walikuwa ni madhaifu. Hivi haya ni maudhio walikuwa wakimuudhi nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio katika hali hii Allah subhanahu wa ta'ala akawaletea faraja baada hii dhiki. Allah akashukisha katika aya katika suratu Zumar, lilladhina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, wale kufanya wema watapata wema katika hii dunia. Na hilo ni jambo lazima tuamini jamaa. Mu'min yapawa mema hapa duniani na kesho akhera. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Allah sema katika suratu Zumar aya 10, lilladhina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, wenye kufanya mema Allah atawapa mema katika hii dunia. Wa ardullahi wasi'a, na ardhi ya Allah ni pana. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika yeye Allah atawapa wenye kusubiri ajra yao, thawabu zao bila kuwahesabia. Ndio ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletewa wahi kuambiwa, sasa mumeonewa sana, mumedharauliwa sana, mwateswa sana, mumeadhibiwa sana, mwakejeliwa sana, mmefanywa stihizai sana. Ardhi ya Allah ni pana, tokeni mji. Ndio ikaja hijra ya kwanza, ikaja hijra ya kwanza, na hilo ndo ambalo tutalozungumzia kesho insha Allah. Kesho insha Allah. Tutakomea hapa kwa leo, hayo mengine ni ya kesho insha Allah. Najua kuna maswali fulani, lakini naona wakati umesongea na leo ni siku ya Ijumaa. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya asri mpaka kuingia magharibi siku ya Ijumaa, dua ya Muislamu haikataliwi. Dua ya Muislamu haikataliwi. Na vile vile mwenye kufunga dua yake haikataliwi. Kwa hivyo hizi ni dakika jamaa, mzitumie katika kumwomba Allah dua. Muombe Allah dua. Tutakomea hapa, mengine tutaendelea kesho insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum.